Mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna. If you know, you know. If you don't know, forget about it.
Kenya ndo nchi pekee Afrika wananchi wake yani kama wamepagawa hivi, wanamwambia oya mkubwa, unless otherwise.
Kama wana ODM tunahuzunika sana na mambo ambayo yanafanyika kwa nchi yetu jirani hapa. Yaani inatupa kumbukumbu ya mwaka wa 2007. Sijui kama mimi unasikia kama mimi vile nasikia. Mambo ambayo tunayaona kule Tanzania ni ya kuvunja moyo sana.
Oh, influencer. Hivi kwa nini unaiongelea sana Kenya? Uiongelei Tanzania yako vipi? Unahusiana nini na Kenya?
Kenya inaongeleka.
Inaongeleka kivipi?
Ina vitu vya kuongeleka.
Kama
Vitu vingi sana.
Ah.
Kwa sababu cha kwanza umesikia? Tanzania kumfikia Kenya ni ngumu sana. Hata uwe umeona kama wewe hapo.
Kivipi sasa?
Umeona hizo barabara zako za posta zile. Unavuka kirahisi. Ila nikikupeleka Nairobi wewe hapo hauvuki.
Ah, nisivuke kwa nini? Mbona tunaona watu wanavuka kama kawaida?
Ah, sasa ni wale.
Eh?
Wale ni wale, wewe huvuki wewe. Nikutoa hapa Dar es Salaam hapa. Nikupeleka Nairobi. Hauvuki.
Mbona pakishamba tu pale Nairobi City?
Usiseme pakishamba, unanikera sasa.
Pakishamba sana.
Unanikera. Unanikera.
Wa Kenya, leo mchukue Mkenya wenu.
Sisi ni Sifuna.
Endayo mulu yalirango lyenjovu ni babenywe.
Sifuna kamilenga kinatembeye mwalo na Siebuya.
Guys, welcome back to our YouTube channel once again. One thing yenye kitu yenye watu wengi wajuangi ni kwamba like many things that are happening in Kenya are always also trending outside the country. So anything like Kenya is so influential design yenye people want to know what is going on in Kenya. And of course, right now kitu ina trend sana ni mambo na Sifuna and all that. Sifuna is trending sana because is against all these things that are happening. And of course, these things are being seen in Tanzania, and Tanzania are saying interesting. They like this guy kwa sababu like he's a bold person manze, fearless person, eh? Lakini kama kuna mtu anakuwa na vibe ya maGen Z ni Sifuna, kwa sababu Sifuna, unajua Gen Z are always fearless, eh? Na they don't care about anything, just like Sifuna. Sifuna pia same thing. Yani si tunakuanga same WhatsApp group. Apparently Sifuna is not a Gen Z according to the age, but naye character naye ni Gen Z everything. So of course these things are attracting Tanzanians manze. Unajua ku Tanzania kuwa mtu kama Sifuna it can't even happen in the first place. Hata sasa wewe ni Sifuna unaongelesha president. Wewe ushaona hata mtu akiongelesha president mwenye ako nje apart from ule mwenye alishikwa? You can't. You will be arrested. Sasa wanaona huyu jamaa wanashangaa. So listen to some of the reaction, then we'll come back and talk about. Don't forget to like, don't forget subscribe, don't forget to support.
Nilishawambia kuna kitu ambacho kinapikwa na kuna kitu ambacho kinakuja na ni kimbunga. Kimbunga hichi kinakuja kufagia na kubadilisha usemi wa siasa za Kenya. Hichi kimbunga kinaongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo pamoja na wengine. Sasa kwa ule mkutano ambao umeweza kuwa Kakamega kule nchini Kenya, yaani ni makubwa ambayo yameweza kufanyika. Serikali ya Kenya ilijaribu kurusha vitoa machozi ili kuweza kutawanya ule mkutano wa Sifuna usiweze kufanyika. Lakini unajua nini kilitokea? Yaani wananchi wote ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano, hakuna hata mmoja aliweza kutawanyika pale. Watu waliweza kujikusanya, wakazima vile vitoza machozi ambavyo vilikuwa vimetozwa pale na mkutano ukaendelea. Yaani kuna kitu ambacho kinakuja kutokea na kinakuja kuonesha ukubwa wa Edwin Sifuna kwenye siasa za nchini Kenya. Wajua, baada ya marehemu Raila Amolo Odinga alipokufa, rais wa nchi ya Kenya ambaye ni daktari
Tear gas kama bangi ya jana, my friend.
Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea.
There's no other rally that will top the rally that was in Kakamega. I'm telling you the truth.
Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo.
No one can ever top that. And you can see what was happening in the other side of Siaya. Nothing. That was nothing. If you listen to the speeches, there was nothing. Nothing of substance was being aired in that whole rally.
But now we have passed a resolution now to formalize our exit from Azimio, and it is going to be dealt as a no-no. It is going to be dealt as what? As a no-no.
It's going to be dead as a dodo.
Now, let's go back to Kakamega. Kakamega was the one to watch. If you didn't watch that, there's something going on. You guys, Sifuna said, "Zima hiyo tear gas kama bangi ya jana."
Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea. Haitawezekana leo.
Nakwambia that tear gas has been zimwad, the person has been brought up to the podium, and all of a sudden the rally is continuing. And what actually made me very excited about this is the fact that they respect the police. The police wameliambiwa kaeni huko.
Msitupie polisi yoyote mawe. Wachaneni na yeye. Tafadhali naomba muachane na yeye. Wacha tuendelee na mkutano wetu, si ndio? Wangapi wanasema tuendelee?
One thing that actually touched me is the fact that they played the national anthem in respect of the guy who died in Kitengela.
Nataka DJ, kwa heshima ya huyo kijana anaitwa Vincent, tutachapa stanza moja ya wimbo wa taifa.
No one can top that. I'm telling you, none of the rallies that have been held anywhere have ever given respect to the people who died in any rally. If you are coming to bring in and join Kenyans together, one thing you should do is respect their lives. If someone died, give the respect to the people who come to your rallies. But here we go. We have Sifuna stopping everything to give respect to the guy who died in Kitengela.
Sisi ndio Sifuna. Mafuta ametupatia na tumewasha nayo hivi vitu. Mafuta ya bure ya serikali ndio tumewasha nayo hivi vitu.
You pay boda boda people to come and say two term. They burn those vests, those yellow vests that you give them. They burn them and they go and join the rally. Sifuna is unstoppable, and Sifuna is the politician to watch. And the movement that is then in the ODM that Sifuna, Babu Owino, Osotsi is in, those are the people to watch. And I'm telling you guys, if you continue saying two term, you are all alone. It means you are not feeling the bite that is happening in our country. It means you are not seeing the people who can't go to school. It means you are not seeing SHA that is not working. It means you are not seeing the amount of money that is being embezzled by our politician. It means you are not seeing your rights that are being disrespected by this. The constitution is being disrespected. How is it that the IG the other day said that they would actually use live bullets instead of using tear gas? You could see they have tear gas, but they want to have an excuse in order to end the lives of young people. The movement cannot be stopped. I'm telling you guys, the movement cannot be stopped. And it is up to you to decide what you want, because at the end of the day, this is a democracy. And any democracy should allow for
The guys, Kenyans, manze, you might hate me for this, but if you really want a new change, according to what I've seen, new change is not in Gachagua, new change is not in Matiang'i, new change is not in Kalonzo, because those are the people that have been there since Moi. Do you know what I mean by since Moi? Bro, Moi was the second president of Kenya. We are talking right now, we are talking about the fifth president, and we're supposed to go to the sixth president. So if you want a new change, then you must start thinking about someone like Sifuna. You must start thinking about someone like Maraga. You must start thinking about someone like Okiya Omtatah. You must start thinking about someone like Boniface Mwangi. Those are the current generation, wale wenye wana vibe, wale wenye si hata vibe, like they want change. They are the new people. I always say that you want change and you want to put someone that has been in the government since 1990s. Yeah? Want someone mwenye ameanza tu kama ni sana ni 2020, yani tu juzi juzi. Tusieke, let us not repeat the same mistake. Let us not repeat the same mistake. Ati oh, mtu ana aura, sijui huyu mtu ana nini, sijui mtu ana charisma. Those things that doesn't make sense for leaders. Otherwise, tell me your opinion down in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget like, don't forget to share. Na tafadhali msini chape juu hiyo story. See you in the next video.